Oya, cheki msee, like kuna hiyo, unajua kuna kila mtu jo manze kwa hii dunia, like kila mtu ameishi tu life different kabisa, unacheki. Like kuna wale wasee wameishi kwa ghetto na bado kuna wasee wameishi kwa estate, unacheki. Sasa mimi nakumbuka sasa like nasema naongelea sasa hiyo kuishi yetu tulikuwa tumeishi. Unajuanga huko ushago huko ndani ndani, si hadi ya siku hizi unapatanga mtoto amelelewa like akipigwa huko nje anakuja anaambia mzazi, kesi inamalizia kotini. Sisi jo manze sisi nakumbuka hiyo kitambo yetu, wale wenye wanajua hiyo kitambo yetu, like ukianza kupigana hiyo vita ilikuwa inaishia hapo hapo. Kama ni dent uko nayo unaendanga tu kwa nyumba nayo. Ukiulizwa nilianguka nayo story inaisha. Juu ukisema jo manze ulipigana kuna venye itaweza kuwa tu mbaya pande yako. So manze issue kubwa ilikuwa ni ukianzanga kupigana hivi vita kuisha sasa ndio ilikuwanga noma jo manze. Unacheki juu huko unataka juu uangushe tu mabeshte wako, like wewe ni msee ule wa kupigwa pigwa. So jo manze unapatanga either sasa bahati mbaya kwako ikuange ulikuwa unaitwa Bruce Lee. Na hiyo jina venye ilikuwanga na heshima jo manze. Sasa wewe ndio huyo umeweza kupigana. Wewe kindani ndani naona jo manze vita sitoboi, lakini mabeshte wako huko kando wanashinda kukuita Bruce Lee. Bruce Lee jo, Bruce Lee jo. Wewe unajikaza kimwanaume lakini unaenda tu ukipokea pum pum. Finally jo manze hadi wewe unaanza kufikiria wasee jo manze hata kama wananiita jina. Naona jo manze ni kuumia tu naendelea kuumia huku. Unacheki? Sasa ndio ilikuwa interesting part ya hiyo vita. Venye tu wanashindanga kukuita Bruce Lee hata kama umeshindwa jo manze ulikuwa tu unakazana jo. Bruce Lee jo manze, unakazana lakini kuumia nayo tu ndio hivyo. Unaenda kama umepigwa lakini jina jo manze ni kubwa kushinda mwili yako. Unacheki? Si hadi ya siku hizi hizo vitu jo manze hakuna. Ni story tu wausikia.